Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa tufundishane mambo ya kiroho, na hii inaweza ikawa ni siri ambayo itawasaidia watu wengi sana, kama utakuwa serious kusikiliza mpaka mwisho, kama utakuwa serious kulifanyia kazi, kwa sababu ni vitu vingi sana tumefundishana, lakini changamoto inakuja, je, unayafanyia kazi? Amina, mtoto wa Mungu. Kwa hakikisha unasikiliza na unaelewa. Kuna kitu kimoja tu ambacho Mungu anakihitaji. Watu wengi tunavyopiga magoti kwenye maombi tunapenda sana kupeleka mahitaji kwamba Mungu nisaidie hiki, Mungu nisaidie hiki, lakini hatutambui kwamba ili hivyo vitu ambavyo tunaomba, pengine unaomba nyumba, pengine unaomba mke, pengine unaomba mali, pengine unaomba vitu vya aina tofauti tofauti, lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka ukifanye ndipo atakupa. Yaani sisi tumeelewana mpaka hapo? Yaani ni hivi, kuna kitu Mungu anataka ukifanye automatic, hata kama hautaomba atakupa. Nataka nikusomee kwenye Biblia yako Mathayo 4:8 inasema hadi 9, Mathayo 4:8 hadi 9. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, vitu ambavyo watu wengi wao wakienda mbele za Mungu wanaviomba. Sawa, shetani alienda kumwonyesha Yesu. Namba 9 inasema akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Remember, shetani anakopi kila kitu kwa Mungu. Yaani shetani anajua, sawa, kwamba kuabudu au kusujudia ndo kitu cha juu zaidi ambacho Mungu anakithamini kwa mwanadamu. Mungu anamthamini sana mtu ambaye kwake ibada ndo kitu cha muhimu kuliko vyote. Shetani alifahamu kwamba ukimsujudia shetani Mungu hawezi kukupa vile vitu ambavyo angepaswa kukupa. Shetani alitambua kuwa njia pekee ya Mungu kumpa mtu vitu vyote vile ni kumwabudu. Maana yake nini? Ili amnyime vile vitu vyote mwanadamu yoyote, hata leo hii, anachofanya shetani ni kuhakikisha anatengeneza mazingira ya yeye kumwabudu, aidha kwa kuleta matatizo na ukamwona Mungu ni kama amekuacha na ukaamua kwenda kwa mganga, kwa sababu ukishaenda kwa mganga ile ni ibada. Ni ibada kwa sababu huwezi ukaenda kwa mganga asiombe sadaka, hata kama ni maneno, atahakikisha inatumika sadaka ya maneno, sadaka ya kuonyesha shida yako, sadaka ya kumshukuru shetani bila wewe kujua. So maana yake ni nini? Jitahidi sana kwenye maombi yako uwe mtu wa kuabudu, na kama hujui kuabudu jifunze. Kwenye group kule WhatsApp tunafundishana ni 0627945434. Unaweza ukanitafuta nikakuunga kama haupo kwenye group. Kwa hiyo ni kitu cha msingi ambacho unapaswa kukielewa, kuabudu. Sasa the problem ni kwamba Kristo wengi tumefika sehemu tunataka kuomba kwa sala za kuandikiwa. Hatujui kumwabudu Mungu, yani hatujui. Sasa nataka nikufundishe kitu kimoja. Kumwabudu Mungu katika maombi. Nasema katika maombi kwa sababu kumwabudu Mungu si tu maombi, si kuimba. Watu wengi ukifikiri kuabudu ni kuimba tu. Of course, kuimba ni sehemu ya kuabudu. Ndio maana kuna nyimbo za kuabudu, kuna kumwabudu Yesu Ekaristi, kuna kuabudu kwa madhehebu mengine pia wanavyofanya na namna zingine. Hata madhehebu haya mengine wanamwabudu Mungu kwa kuimba nyimbo za aina tofauti. Hiyo ni aina moja ya kuabudu. Unaweza ukamwabudu Mungu kwa maneno. Bwana, ninakuabudu, ukuu wako ni wa milele. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Unamwabudu kwa njia hiyo. Alafu kuna kuabudu kwenye maisha yako ya kila siku. Unamwabudu vipi Mungu? Watu wakikuangalia wewe wanamuona Mungu. Ile ndio ibada. Lakini kuna namba 4, ibada, kumwabudu Mungu. Unamwabudu Mungu kupitia sadaka, because huwezi ukasema unamwabudu Mungu kama hutoagi sadaka. Huwezi ukasema unamwabudu Mungu kwa moyo wako wote, kwa sababu ibada ni jambo la roho na kweli. Sasa roho yako kuna wakati kuna vitu itafanya vyote, ila ikiamua kutoa itakataa. Lazima hiyo tutambue. Moyo wako unaweza ukakubali mengine, ukajitoa ukasali kwa kuungaunga, lakini ikifika muda wa kumtolea Mungu ukawa na ugumu.
Maana hivyo vitu vinne ukivifanya, hapo ndipo tunasema hakika wewe unamwabudu Mungu. Na ukifanya hivyo vitu vinne, automatic utajikuta Mungu anakupa kabla hujaomba. Ndio maana shetani anamwambia ukinisujudia nitakupa milki zote na fahari za ulimwengu huu. Maana yake alitambua njia pekee mwanadamu kupata milki zake ambazo Mungu ameziandaa kwenye ulimwengu wa roho na fahari na vitu vyote ambavyo Mungu amekuandalia kabla hata hujazaliwa. Njia pekee ni kumwabudu. Ndio maana alikuumba umwabudu. Maana yake alikuumba ili umiliki, alikuumba ili uwe navyo vile ambavyo alikuwekea kwenye ulimwengu wa roho. Watu wengi mna magari, mna nyumba, mna kila kitu kwenye ulimwengu wa roho, zimefungwa kwenye vyumba. Kwa sababu gani? Ile funguo ya kufungulia kwenye vile vyumba hamna, na hamna kwa sababu hamjajua siri. Siri kubwa ni ipi? Siri kubwa ni kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu ni kujitoa kwa Mungu. Ninavyosema sadaka, nazungumzia sio sadaka ya pesa tu, sadaka ya kujitoa, sadaka ya kufunga, sadaka ya unaamua unaacha mambo mengine, unasema leo ninaenda kukesha kwa Mungu tu, ninasali. Sasa watu wengi hawaishi hivi. Mtu anataka asali sala ya dakika 3 analala. Anataka apewe iliyoandikwa. Ukimwambia naomba usali maombi ya rehema, hajui ni nini. Nasali vipi sasa? No, you have to grow up. Ukimwambia unataka usali maombi ya utakaso, haelewi. Lakini kila siku tunamtumiaga maombi ya namna ya kusali, tunakupa sample. Kanisa limekupa sample. Sasa kwa nini hautaki kwenda kwenye hiyo sample kujifunza? Hawa watu walimtumia Roho Mtakatifu. Unasema una Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba ipasavyo. Warumi 8:26. Wewe Roho Mtakatifu yuko wapi kama haukui? Kama ulivyokuwa mwaka juzi uko vile vile. Bado hujajua kusimama mbele za Mungu kumwabudu. Ngoja nikwambie, huwezi ukamwabudu Mungu kwa kuambiwa na mtu. Huwezi ukamwabudu kwa sababu hiyo ni ibada ya mtu mwingine, sio ya kwako. Ili umwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima wewe mwenyewe kwa kinywa chako, kwa ulimi wako, kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa akili zako uende useme. Hiyo ndio ibada ya kweli. Ndio maana inasema mwabudu Mungu wa, amri ya kwanza ya Mungu. Sawa, kwa moyo wako wote. Yesu anazungumza mpende Bwana Mungu wako kwenye zile amri kuu ya upendo, anazigawa sehemu mbili. Ya kwanza anasema mpende Mungu, mpende Bwana Mungu wako, sawa, kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa moyo wako wote. Akili yako yote. Sasa kivipi kama umeandikiwa? Sasa vipi unamwabudu katika roho na kweli? No. Hautakuwa unamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kufikia level ya kumwabudu Mungu, kufikia level ya kupossess, kumiliki, lazima ufike level ambayo utaweza kusimama mbele za Mungu kuzungumza naye. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Hiyo ndio utapokea hivyo vitu. So unaweza kuwa unahitaji mke, unahitaji mme, unahitaji nini? Lakini je, unajua kumwabudu Mungu? Sio kupeleka mahitaji, my friend. Ndio maana watu wanawaambia kwenye novena, usipende tu kutegemea novena, rafiki yangu. Lazima ifike sehemu ujue kumwabudu Mungu wewe mwenyewe, kwenda mbele za Mungu kumwambia nahitaji shida. Sawa, utaenda leo Mungu utaomba novena, utapokea mahitaji yako of course, hata kunyima. Lakini unahitaji sikukua kiroho. Aya, umeomba umepewa. Shetani akija akachukua. Because unaweza ukawa na neema ya kuomba na ukapewa, hujui kuvilinda hivyo vitu ulivyopewa na Mungu. Kwa sababu unavilinda kupitia kuabudu, ili viendelee kuwa vyako, vinapatikana kupitia ibada. Ibada ni ufunguo, ibada inatengeneza. Kwa sababu nikwambia ibada ni pamoja na kujisadaka. Moja ya njia ya kujisadaka pia ni zaka kamili. Mlaji hataweza kula mzabibu wako. Maana yake mlaji hataweza kuchukua kile ambacho Mungu amekupa. Kama we ni mtu wa kumwabudu kwenye hizo engo zote nne. Lazima ifike sehemu ukubaliane na huu ukweli. Najua ni mchungu, lakini inafika sehemu lazima ukubali ukweli, kwa sababu ukiukataa huu ukweli utaendelea kupokea na vinachukuliwa. Ni sawa na mtu ambaye anaenda kuhudumiwa aponywe, halafu hamtaki Yesu, hataki kumwabudu. Maana yake itafika muda lile tatizo litarudi, because adui akishatoka huwa anapita sehemu pakavu, halafu anaenda sasa maeneo fulani, akifika anakumbuka, anasema kuna nyumba yangu, anarudi kuangalia. Akikuta pako empty, maana yake umefungua mlango. Kama ulikuwa mzinzi umeanza tena uzinzi. Kama ulikuwa usali umeacha tena kusali. Kama ulikuwa hivi umeanza tena tabia zako. Anaenda anachukua wengine saba ambao ni wabaya zaidi.
Alafu anaingia. Ndio maana watu ambao waliwahi kufanyiwaga huduma wakapona, alafu lile tatizo likarudi baada ya miaka kadhaa, wale watu watakwambia kabisa hali walioipitia kwamba tulipata shida, tulizunguka sana, tulifanya hivi, japokuwa mara ya kwanza baada ya kwenda kwenye madhabahu tulihudumiwa chap. Ule ugumu ulikuja kwa sababu ulisahau kile ambacho Mungu unapaswa kufanya, ibada. Mungu akusaidie kuelewa sana hiki ambacho leo tumekizungumza. Mungu wa miungu yote, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, ninalitukuza jina lako, ninainua ukuu wako, e Bwana mtakatifu wa Israeli. Ninasema asante kwa neno lako hili, asante kwa mafunuo yako. Ninaomba e Bwana, fungua masikio, fungua masikio ya watoto wako, fungua mioyo ya watoto wako, ili hiki ambacho umekifundisha kupitia Roho wako kikakae ndani ya mioyo yao na kikaishi, kikawe hai siku zote. Sante kwa maana Bwana wewe ni kweli na amina.